Yes, nianzie nyuma kidogo ili kuweka vitu sawa. Baada ya kuwa nimepewa ile zawadi ya gari, moja, nilibadilisha rangi ya gari. Gari ilikuwa na rangi ya silver. Mimi nikaitoa kutoka kwenye usilver nikaipeleka kuwa nyeusi. Sio, unanielewa? Nikabadilisha na show ya pale mbele. Aliyenipa ile zawadi of course alinipa hata contact za watu ambao naweza kuwasiliana nao kubadilisha umiliki. Kwa ilikuwa gari yangu kabisa, kwa maana ya kwamba ina umiliki wa jina langu. Si umenielewa? Kwa hiyo sio gari ambayo eti ilikuwa oh sijui imeenda hivi imefanya nini na nini, no, nini. Na sio kwamba eti sikuiendesha, niliendesha sana. Sana. Ni gari ambayo niliendesha sana kiasi ambacho inafika hatua like okay, sasa nimechoka. Now kiasili jinsi nilivyo mimi sio mpenzi wa magari. Sio kama unanielewa, sio mpenzi wa magari. Yaani kwa maana ya kwamba sio mpenzi wa kuendesha gari. Naweza kumiliki gari lakini sio mpenzi wa kwamba kuna wakati mwingine nafurahia kuwa na kitu lakini sio lazima niwe naonesha kwamba na kitu fulani. Kwa hiyo hiyo gari niliendesha nikachoka kuendesha. Binafsi niliendesha nikachoka kuendesha, ikabaki sasa ile uendeshaji wa kawaida, kwa maana ya kwamba okay, kama nina route nitatoka leo na gari hii, kesho nitatoka na gari hii. Kama kesho kutwa nina route nitatoka na gari hii, kesho kutwa yake nitatoka na gari hii. Ndicho kilichotokea. Now kuna mwaka sijui kama ni 2021 au ni 22. Of course baada ya kuendesha sana, kuna kipindi hapa katikati ulipita msimu wa mvua, kulikuwa na mvua nyingi. Na nikasema hii gari sasa ya chini nikisema niiendeshe nitaiharibu, kwa sababu kiukweli kabisa maisha yetu unajua, siwezi nikatembeza gari kama ile kipindi cha mvua unaipitisha kwenye madimbwi afu inamaliza service yake ukienda ni milioni 2 kupanda juu. Kwa nini nichezee? So nikaipaki tu nikaiacha. Na nadhani hicho ndio kipindi ambacho au watu walipick hiyo frequency, kwa sababu ilikuwa kama almost miezi 6. Nilikuwa naiwasha, naigeuza, nafanya nini, kwa sababu ni vitu kama hivyo. Now baada ya muda kupita, siku moja wakati naomba, Mungu akanisemesha kitu. Na moja kati ya kitu alichonisemesha aliniambia usiendeshe hii gari. Watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Narudia tena, watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Aliponiambia usiendeshe tena hii gari, tulisumbuana. Kwa maana ya kwamba Mungu anakupa instructions, anakupa maelezo, ila bado unaendelea kuhisi ni kama Mungu hujaniambia hiki kitu bana. Sio wewe uliyesema. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mbishi. Nikawa naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini.